Sijawahi kuhudumiwa na mtu mwingine. Nilikuwa najikaza hivyo hivyo. Baada ya kushika ujauzito, kwanza niseme namshukuru Mungu. Najua wakati mwingine wanadamu tunakuwa wepesi wa kulaumu, lakini mimi nilikwisha kuamini kwamba Mungu anaporuhusu jambo litokee linakuwa na sababu. Iwezekana Mungu aliruhusu mimi nisishike mimba huku mwanzoni alikuwa na sababu. Kwa mfano, huwa nakaa wakati mwingine najiuliza ingekuwaje wakati ninaenda Muhimbili kumuuguza, ningefanyaje laiti kama ningelikuwa na mtoto mdogo, labda sasa niseme ningekuwa na mtoto, nimweke mtoto wapi nikafanye hizo kazi za ndani, nipate wapi mtu wa kunilelea mtoto wangu nikafanye 1 2 3. Nilijua kabisa kwamba huyu alikuwa ni Mungu. Wakati mwingine alikuwa ananiepushia mambo kaza wa kaza. Nilimshukuru sana Mungu. Na hata nilipokuja kushika ujauzito, namshukuru Mungu kwamba mume wangu alikuwa tayari ameshapata vinguvu sasa. Anatoka hata kama hataweza kwenda kufanya kazi ngumu. Najua mume wangu mara nyingi ameishi kwa misaada ya watu. Ehe. Sasa na mimi sikubeba mimba kwa ulegevu, kwamba nijifanye kwamba nina mume ninayemtegemea sana, kwa sababu najua nilichokuwa ninakifanya na kukitafuta. Nilibeba mimba lakini bado kazi zangu sikuacha kufanya. Nilikuwa ninafanya shughuli zangu, kifika asubuhi namfanyia dressing, naenda kwenye vibarua, nikirudi mchana nampikia, narudi kwenye kibarua changu kama sijamaliza, jioni namdress, hivyo hivyo na mimba yangu mpaka nilipojifungua mtoto wangu. Nakumbuka sintosahau kwamba nimejifungua mtoto ni mchanga. Siku hiyo mume wangu akaota ndoto. Aliponiamka akaniambia, Mafra, nimeota ndoto, Mungu ananiambia nirudi Muhimbili, nisiporudi nitakufa. Sasa mimi kile kitu nikajiuliza, nikamwambia umeota hivyo? Akasema mimi nimeota kabisa, Mungu anazungumza na mimi nirudi Muhimbili. Kumbuka wakati huo nimejifungua na mwezi, ni mzazi, maisha yenyewe ni ya shida ya kuhangaika. Anasema turudi Muhimbili, tunarudije? Katika kuhangaika huku na kule, vibarua na nini, tulikuwa tumenunua bati 9. Zile bati niliziuza kwa bei ndogo sana.
Yaani wewe unafanya kibarua, unamuuguza mgonjwa, mnakula, una hali ile na bado unaweza kununua bati.
Kipindi hicho bati zilikuwa zinauzwa 4500, 5000. Zilikuwa na bei ndogo sana. Tulinunua bati 9 tukaziweka ndani. Tulikuwa tumepanga kachumba Sengerema pale. Mzee yule alitusaidia tu, katupangisha kachumba kwa bei ndogo sana, ni kama watoto wake tu, aliturumia, mume wangu aliomba. Tukawa tunaishi humo. Tulinunua bati 9 tukaziweka. Na sisi tukawa tunatamani kwamba siku moja hata tufiatue tofali za tope, tujenge hata kajumba ka kwetu sehemu tujihifadhi. Maana ukiangalia hamna msaada pande zote, mmebaki nyinyi kama nyinyi. Namshukuru Mungu kwamba tulikuwa tunaelewana na mume wangu, tulikuwa tunapendana, kila kitu tulikuwa tunakifanya kwa umoja. Hizo bati nilitafuta mteja nikaziuza. Nilisafiri na mtoto mchanga mpaka Dar es Salaam
Ni mchango wa muda gani hapo saa hiyo?
wa mwezi mmoja. Mtoto wa mwezi mmoja
Ukasafiri wewe na mtoto na baba.
mimi na mtoto na dada.
Wakati wewe mchungaji alitangulia au ilikuwaje?
Wakati huo tulienda wote kwa sababu kuna wakati wa nyuma nilipata changamoto ile kuachwa. Kuna kipindi baba aliugua sana. Alipoumwa tumefika Mwanza tukaenda Bugando. Bugando akatuambia mbona hii kesi ni kubwa, huwa mnatibiwa wapi? Tukasema Muhimbili. Tukaona kama vile hatupati huduma vizuri. Nikamshauri mume wangu turudi Muhimbili, twende. Sasa hela tuliyokuwa nayo mimi nikawaza. Nikasema mume wangu kuna kuzidiwa, pesa yote tumekata tiketi tumetumia nauli. Mimi nikamwambia mume wangu, mimi naomba uende na hii hela yote. Hata kama utazidiwa njiani watu watakusaidia. Kuna dada yake yuko Nyegezi. Mimi nikawa nimebaki kwa dada yake pale Nyegezi. Sikufichi. Kwa wifi yangu nipitia magumu. Nilipitia magumu, sikufichi. Wifi yangu aliniambia maneno ya fedheha sana. Aliniambia maneno mazito sana, sana. Akaniambia, asa huyu mwanaume huyu wa nini? Kwanza wewe ni binti mdogo. Atakusaidia nini? Kwenu atawasaidia nini? Dada yake ambaye wamechangia baba kabisa, mama tofauti. Aliniambia yale maneno. Alikuwa amejenga kijumba fulani chini ya Nyegezi sokoni. Tulienda, akanipa jembe na karai, somba mchanga weka humu, sijui nini. Ile yani Dharau, yani ni kama dharau fulani kwamba huna kitu, huna pa kwenda, huna chochote. Nilifanya hiyo kazi, lakini baada ya kurudi kwake maneno nikaona yamekuwa mengi. Mume wangu hataki kukukuta hapa. Wakati mume wangu ameshatangulia na basi Dar es Salaam ili akapokelewe aende hospitali. Mume wangu ameenda kazini, hataki kukukuta hapa. Akaniambia, yani wewe umeng'ang'ana na huyu mwanaume ni wa nini sasa? Hawezi hata kukusaidia kwenu. Mimi ona hicho kijumba nimejengewa na mkulima. Hivi huyu kakaangu huyu kweli anaweza hata akasaidia wazazi wako? Yani maneno mimi hayakunifurahisha. Nikahisi kabisa kwamba nikiendelea kukaa hapa sitakuwa na amani. Namshukuru Mungu, mume wangu alikuwa na rafiki yake Dar es Salaam, alikuwa anafanya kazi kwenye gari la Super na Jimnisa, alikuwa ni konda huyo baba. Lakini kule Dar es Salaam tulikuwa tunaishi vizuri. Unajua mnapokaa na watu mnazungumza. Wakati wa mimi nauguza mume wangu na nakuwa na watu karibu, ukijua kule sina ndugu, wale ndo ndugu zangu, kila aliye karibu yangu ni ndugu yangu. Nikawa tunaongea na yule dada, akawa ananielekeza kwao. Mimi kwetu ni Kisesa. Ukifika Kisesa msikitini sehemu fulani. Nikawa nashika. Nilipopitia yale magumu kwa wifi yangu, masimangu, amesema urudi, kama hutaki kwenda kwenu, uende kwa baba, uende ukweni kwako. Sasa sina kitu, sina hata mia. Navukaje maji? Naendaje huko? Nikawaza nikasema Kisesa njia fupi ni ipi? Sizijui njia. Nilitembea kwa mguu kutoka Nyegezi mpaka mjini. Nilivyofika mjini, wakati huo sina mtoto. Nilipofika mjini nikaenda, kuna hoteli moja, ni hoteli na ni guest. Wakati tunatoka Dar es Salaam na mme wangu, tunakuja nyumbani, ameagwa ile 2002, tulilala pale kwenye ile guest. Nikawa nimeshika sana. Kulikuwa na baba alikuwa anafanya kazi pale, ni Msukuma. Yule baba wakawa ni kama urafiki na mme wangu, anazungumza Kisukuma. Sikufichi, nilishika ile njia na shangaa. Nilimshangaa Mungu alinipeleka mpaka pale. Nikafika nikamwambia yule baba, baba samahani. Nikamsalimia akanikumbuka, au shemeji, vipi Martine anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Naomba nisaidie nauli ya kwenda Kisesa, nataka kwenda Kisesa. Akanipa shilingi 500. Alivyonipa shilingi 500, wakati huo unapanda gari 200, 300. Nikapanda gari mpaka Kisesa. Kufika Kisesa nikaulizia, bahati nzuri nikapapata kwenye ule mji. Nikaenda pale, bahati nzuri dada wa yule dada ambaye niko naye Dar es Salaam alikuwa Dar es Salaam. Wakampigia simu dada Raia, wakamwelezea. Nikakaa pale mpaka baadaye Raia akarudi kutoka Dar es Salaam, akanikuta pale nipo. Baadaye mume wangu akawa amewagwa tena hospitali, akarudi Mwanza, akaja akanichukua, tukarudi tena sasa kwenye matibabu. Yani maisha yetu yalikuwa kwa kweli ni magumu kiwastani.
Hivi mama mchungaji, sasa kwa mfano maisha yalivyokuwa vile na mpaka tunapozungumza sasa hivi kuna mahali Mungu amewaweka, au ndugu za mume wako labda wanazungumzaje, wanawazungumziaje nyie? Waliwahi hata kurudi na kuomba labda samahani?
Wifi yangu mmoja alirudi. Wifi yangu mmoja alimuomba kakake msamaha. Akamwambia kakangu nisamee, mimi sikujua, ni tena nilikuwa mdogo. Ni upande wa baba mkwe. Hawajachangia wao, tumboni mwao wako watoto 9. Yeye ni wa 9 wa mwisho. Lakini sikufichi ndugu mtangazaji, wale ndugu zake hata huyu hata mmoja hamna ambaye yuko karibu na ndugu yake. Na huwa ninajitahidi sana kuwa nao karibu, hata akilazwa nawapa taarifa. Lakini unaweza ukampigia kakako ukampa taarifa, fulani amelazwa na hali sio nzuri. Sisi hizi tunavuna mpunga, hatuwezi kuja huko. Yaani kejeli zile, yani maneno ya kukatisha tamaa. Kafika wakati mimi nikaa siwaambii. Na kingine ambacho kabisa kikanivunja moyo, waligawana urithi. Walivyogawana urithi hawakumhesabu ndugu yao. Wakajigawia wenyewe, wenye kuuza wakauza, wakaenda maeneo mengine, wenye kubaki wakabaki. Sasa nikajiuliza, huyu ni mdogo wao, kama hawajamhesabu ni kwamba wanawaza nini? Wenye kusema huyo ni marehemu, tunamkatia mashamba ya kazi gani? Kwani ni nini? Yani maneno ya namna hiyo. Kwa kweli sikufichi, ndugu zake hawako, yani hawako tayari kumsapoti wala kumsaidia ndugu yao. Nakumbuka kuna siku moja mume wangu aliumwa sana, kaka akapita. Wakati niko Sengerema, amebridi, nimejaza mabeseni ya nguo za damu. Ngozi imeisha, natumia vitenge, vikanga mpaka sketi zangu na kinga Kwenye operation. Damu zinavuja, nguo ikijaa na ikusanya na tupa kwenye beseni. Alipofika alinikuta niko nyuma ya nyumba ninafua. Pale nilipokuwa naishi. Nafua, kaka, mdogo wake akamwambia, kaka ninaumwa sana. Yaani ninaumwa mno. Mabeseni haya yote ni damu. Mwili wangu umeishiwa kabisa nguvu. Kaka alimjibu, yani kwa kweli unaumwa. Na mimi nikiziangalia hizi nguo nasikia kichefuchefu. Na aliondoka. Baada ya kutoka hapo alienda kwa ndugu mwingine. Akamwambia, fulani ana hali mbaya. Muda wote tunaweza kupata taarifa zozote. Mme wake na huyo ndugu aliyekuwa anamueleza kaumia, akaja. Akafika akasema, shemeji pole, nasikia unaumwa. Lakini kakako amesema 1 2 3. Yule ni shemeji. Amesema 1 2 3. Naye akawa amerudi kwake akaondoka. Nilibeba tu mume wangu nikakodi taxi, babangu akanisaidia, nikamwacha pale Sengerema, nikakodi taxi, nikaja mpaka Bugando. Na ndio sababu niko Mwanza. Sengerema nilikuwa nakosa huduma. Ndio hivyo mamangu.
Mama mchungaji, umepitia hali ngumu ambayo kiukweli inasisimua kwa kila anayesikia, kwa sababu laiti hata basi kama hao ndugu zake wangekuwa upande wako kukutia moyo, lakini muonekano umebaki mwenyewe na wewe ukasema na wewe ukawa mwaminifu, hukutaka kuliacha hili jambo. Ukweli yani wewe ni mwanamke wa pekee sana sana sana, na Mungu akubariki. Mama mchungaji, pamoja na kupitia changamoto nyingi sana ambazo umepitia, lakini ni jambo lipi ambalo au mambo yapi ambayo ni magumu sana hautayasahau hayo, ni kwamba ni yakakufikisha mahali pa kuona sasa huu ndio mwisho? Ni yapi labda utuambie?
Ndugu mtangazaji, changamoto nilizopitia ni nyingi sana, lakini pia yaliyoumiza moyo wangu ni mengi. Labda nijaribu tu kudodosa machache katika mengi. Jambo ambalo liliwahi kuumiza sana moyo wangu ni hili la kutelekezwa na ndugu. Ndugu mtangazaji, changamoto nilizopitia ni nyingi sana, lakini pia yaliyoumiza moyo wangu ni mengi. Labda nijaribu tu kudodosa machache katika mengi. Jambo ambalo liliwahi kuumiza sana moyo wangu ni hili la kutelekezwa na ndugu. Kutelekezwa na pande zote mbili liliniumiza sana, kwa sababu mtu unapopita kwenye magumu unatamani upate hata ile kutiwa moyo wakati unapita. Hicho kitu kilishaniumiza kwa wastani, kilishaniumiza sana, kwamba una ndugu zako lakini unaonekana kama uko peke yako, unasaidiwa na watu baki. Lakini namshukuru Mungu hata kunipa hao ambao ni ndugu zangu sasa, kwa sababu hata Yesu wanayasoma maandiko wakati yuko hekaluni, walimfuata wakamwambia ndugu zako wanakuita. Aliwaambia ndugu zangu ni hawa ambao wanajifunza na mimi neno la Mungu. Na mimi ninamshukuru Mungu kwamba Mungu ameniokoa, amenipa ndugu wengi ambao nikiwa na shida wananisogelea. Hata si kwa misaada mikubwa sana, lakini misaada yao na faraja zao mimi moyo wangu nafarijika. Hilo lilishagusa sana moyo wangu, la ndugu kumtelekeza ndugu yao, ndugu zangu kuniona kama vile mjinga na nini, nilishaumia. Kitu kingine ambacho kwa kweli ni tukio ambalo huwa wakati mwingine nikikaa kulitafakari linagusa sana moyo wangu, ni lile tukio ambalo lilitokea mume wangu akafikia hatua ya kufa nikimuona. Alipoteza kabisa fahamu kwa sababu hali ile imemtokea tuko kanisani. Tukampeleka hospitali. Alipata shida ngumu kwa sababu damu ziliblidi, mwili wake ukawa mweupe kama mtu aliyefia kwenye maji, kama uliwahi kuona mtu kafia kwenye maji. Mwili wake ukawa mweupe sana. Damu ziliblidi, yani nguo zake ulikuwa ukiziona walizomvua, yani ni kama maini yameganda kwenye zile nguo, zile ni damu. Na dakika za mwisho mume wangu alitamka neno, akasema naomba mnitolee kila kitu, kama ni maji mmenitundikia, kama ni damu naomba mnitolee. Kweli madaktari wakafanya hivyo, lakini aliwaambia naomba mniache nizungumze na Mungu wangu. Akaniambia, mke wangu, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Alianza kuomba, tunamsikia. Tumezunguka kitanda chake, tumesimama. Lakini ghafla alikata kwenye kuomba, akajinyosha, akafumba macho. Walipokuja kumshika kila mahali mwili umepoa. Mpendwa, nikwambie, ukiona mtu analia bado ufahamu wake uko kichwani. Mimi ufahamu wangu ulisimama. Kwanza niliwaza mateso niliyoyapitia miaka mingi. Na hapo hapo nilimuuliza Mungu maswali mengi sana. Nikasema, Mungu, kama ulilijua hili, ni bora ungeliruhusu mapema.
Kuliko nikateseka, tukauza kila kitu, tukabaki kulala chini, tukabaki maskini, nafanya kazi kwa watu, ndipo hili jambo umeliruhusu. Lakini bado moyo wangu kashuhudiwa kwamba ni dhambi kubwa mno kumkufuru Roho Mtakatifu. Pale pale nikakumbuka kuomba rehema. Bahati nzuri madaktari waliokuwepo wakampigia simu Profesa Lema, wakampigia simu msaidizi, akawaambia msimpeleke mochwari, mwekeni pembeni, tunakuja. Ilikuwa ni Jumapili, kumbuka madaktari wengi wanakuwa hawamo hospitali, wako kwenye shughuli zao na mapumziko. Walikuja. Walipokuja walikuta manesi wameshamfunga, wameegesha kitanda pembeni. Walipokuja madaktari wakatuambia tunaomba mtupishe, tukapisha, tukatoka. Tulivyotoka tukarudi nyumbani sisi, nikijua kabisa mume wangu amekufa. Lakini kitu ambacho Mungu ametenda huwa nashindwa kukisimulia kwenye maisha yangu kabisa. Najua maisha ya mtu yako kwenye mikono ya Mungu, na vile Mungu anaweza kutenda ni kile Mungu mwenyewe anajua. Kile ambacho Mungu alitenda kwenye maisha ya mume wangu kwa wakati huo, huwa siwezi kukisimulia. Ila ambacho huwa naweza kusema namshukuru Mungu alirejesha uhai tena kwa mume wangu. Hicho ndicho huwa naweza kusema mbele za Mungu na mbele za wengi.
Mama mchungaji, utupe sasa, useme sasa na msikilizaji ambaye anakusikiliza, ambaye kama nilivyosema kwamba anapitia changamoto kidogo tu, unakuta mtu analalamika na anakimbia, yuko tayari kabisa kumkimbia mume wake au kukimbia familia. Hebu zungumza naye, muambie neno, wewe kama mtu jasiri ambaye umepita katika hali hiyo peke yako.
Naomba kabla sijasema neno kwa ajili ya wanaopita kama mimi, nataka tena niseme tukio ambalo huwa linaumiza moyo wangu wakati mwingine nikilitafakari. Najua ukiwa unazungumza kuna vitu unavikumbuka. Kuna tukio moja kwa kweli huwa linaniumiza. Na huwa napenda sana watu waelewe kwamba maisha ya mtu ni Mungu anayeyapanga na kuyajua. Niliwahi kupanga nyumba moja wakati tumetoka Sengerema kwamba natakiwa kukaa Mwanza kwa ajili ya matibabu ya mume wangu. Maana daktari wa Muhimbili aliwasiliana na daktari wa Mwanza wakawa na muattend clinic Bugando. Ikabidi sasa nitoke Sengerema nije Mwanza karibu na hospitali. Maana nauli za kila wakati ukizingatia maisha ni magumu hatuna. Niliwahi kupanga nyumba moja Pasiansi. Nyumba hiyo ilikuwa karibu na kanisa la Romani. Nilifukuzwa kwenye nyumba. Tulilipa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu kuisha tukapata kweli kodi tena ya miezi mingapi? Mitatu. Wakati huo mume wangu amenitafutia sehemu ya kujifunza cherehani. Najifunza cherehani Nyamanoro. Kuna mama mmoja alikuwa ananifundisha kudalizi, lakini pembeni yake tena kulikuwa na baba alikuwa anashona nguo. Mimi mwenyewe nikawa najiongeza. Nikiona yule baba anakata nakimbia. Naacha kudalizi, nakimbia kwenye kukata nguo. Namshukuru Mungu kwa sababu ile kazi nilikuwa naipenda na nilikuwa najua kwamba nikifahamu hii kazi itanisaidia kwenye maisha yangu na mume wangu. Nilijua mapema sana. Nilijua mapema. Lakini kilichonisikitisha na huwa nikikitafakari naumia moyo wangu, ilipoisha ile kodi ya miezi mitatu, tumepata kodi tena ya miezi mitatu mingine tulipe. Tukahamishwa, tukafukuzwa kwenye nyumba. Tukaambiwa tunaomba mkatafute nyumba nyingine.
Mlifukuzwa si kwa sababu mmekosa kodi, ni kwa sababu gani mlifukuzwa?
Tulifukuzwa kwa sababu hatujakosa kodi, pesa tulikuwa nayo. Tulifukuzwa kwamba mume wangu hawakujua kama ni mgonjwa wakati tunapanga pale. Ila hawataki afie pale. Tunapaswa kuondoka, tukatafute sehemu nyingine. Pale pale hawakuniambia kwamba ni 1 2 3. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naishi pale, nilikuwa naishi na watu vizuri. Kumbe wengine wamesikia hizo taarifa kwa sababu kulikuwa na mtoto mwenye nyumba, alikuwa na urafiki na mpangaji mwenzangu. Akawa amemdodosea ile dodoso, akamwambia, jana tulikuwa na kikao na kaka alikuwa amekuja. Kaka alikuwa anaishi huku Green View. Kaka alikuwa amekuja jana, amesikia taarifa za huyu mpangaji huyu kwamba ana kidonda likubwa sana. Yaani hatuwezi kuendelea kupokea kodi zake, anapaswa kuhama. Yaani hamna kabisa wahami, mwisho atakuja kufia hapa. Bahati nzuri yule mpangaji wangu mpangaji mwenzangu akaniita. Akaniambia, Mama Martine, unafikiri kodi yenu inakataliwa kwa nini? Kuna 1 2 3. Nikasema ni hivyo, haina shida. Mimi nikamfuata yule baba, mama mwenye mji. Sana sana mama alikuwa anaishi pale, baba alikuwa anaishi kijijini. Nikamfuata mama, nikamwelezea mama, mimi nina 1 2 3. Naomba unione kama mwanao. Ghafla nitapata wapi nyumba? Mimi hapa ni mgeni, sio mwenyeji. Hamna, naomba tu mtoke.
Naomba muhame, muachie nyumba yangu. Kwanza nyumba yangu nataka kuikarabati. Nyumba yangu nataka kuvuta umeme. 1 2 3, maneno yakawa mengi. Bahati nzuri katika kushuhudia mtumishi alikuwa anafanya kazi za kushuhudia nyumba kwa nyumba. Akawa amekutana na mama mmoja. Mama mmoja akamuunganisha na mume wake. Akawa ni marafiki. Ile familia ikaguswa sana na tatizo la mume wangu. Mume wangu alimwambia yule baba kuna 1 2 3. Yule baba akatuongezea kodi ya miezi 3 tena. Kwa sababu kila nilipokuwa naenda kutafuta chumba miezi 6 mwaka. Tukaongezewa, nikatafuta chumba yani kanisa la Romani kwa juu. Kulikuwa na familia moja walikuwa wanafuga nguruwe. Chumba nilichokipata, dirisha, mlango wangu, banda la nguruwe. Kwa afya ya mume wangu ilikuwa ni hatari sana ile harufu. Yaani ukiingia mle ndani kwenye chumba changu ni kama ndio chumba cha kulala nguruwe. Ukifungua kufanya dressing, harufu yote ya nguruwe anakuwa anaisikia, ya uchafu wa nguruwe ule anaisikia kifuani. Unajua kile kitu kilikuwa kinaniumiza ndugu mtangazaji, nilikuwa ninalia sana. Yaani nilikuwa nalia hata siwezi kukuelezea. Baadaye Mungu ni mwema, tukawa tuko pale. Kweli tumekaa pale kwa muda sana. Kweli hilo tukio sikufichi, huwa linaumiza moyo wangu nikikumbuka kwamba sisi wote ni wanadamu. Biblia inasema sisi wote ni wa baba mmoja, na yawezekana ubatizo wetu ni mmoja, Mungu wetu ni mmoja. Kwa nini tunatengeneza madabaka ya kubaguana tu kisa mtu umepewa kitu fulani na Mungu? Hicho kitu huwa kinaniuma sana. Mtangazaji, changamoto nilizopitia kwenye maisha yangu ni nyingi mno. Yaani naweza simulia hata masaa kwa changamoto, kwa maisha yangu yalivyokuwa magumu. Hebu niseme tu kwamba kwa changamoto niishie hapo, maana ni nyingi mno. Nikisimulia kuna wakati nitafika hatua nitashindwa kuzungumza. Nataka kuambia wanawake wenzangu, hasa wamama, sababu tatizo hili mara nyingi sana liko kwa wamama, liko kwa wababa. Mimi ambacho ninawasihi wanadamu, wanandoa, wanawake kwa wanaume, wawe watu wa kuvumiliana na wawe na upendo wa dhati wa kutoka moyoni. Unajua Biblia inasema katika Wagalatia 5 mstari wa 22 inasema tunda la Roho ni upendo, uvumilivu. Mambo mengi yameorodheshwa pale kwa wale wanaosoma Biblia. Upendo unastiri sana, lakini pia upendo unavumilia. Upendo hauhesabu mabaya. Mtu ukiwa na upendo wa kweli ndani ya moyo, lazima kuna vitu hata kama mwenzako anavipitia utaona kama wewe ndiye unayevipitia. Napenda tu kuambia watazamaji watakaoitazama video hii, wasikilizaji watakaosikiliza kwenye vyombo vya habari hivi, wawe na upendo wa kweli. Wanaoingia kwenye ndoa na waliokwisha kuingia wasiingie kwa masilahi, wasiingie kwenye ndoa kwa kulenga kitu kimoja, kwamba na mume wangu ana magari, naolewa na mwanaume ana majumba. Wakumbuke kwamba vile vyote ni vitu vinavyopita. Kuna wakati ulikuwa na nyumba, nyumba huna. Kuna wakati ulikuwa na gari, gari huna. Lakini sasa kama gari huna na nyumba huna, na mtu alikuja kwa mme au kwa mke kwa kulenga vitu fulani, hiyo ndoa inakuwa sio ndoa. Ni kwamba hata atakapopitia mambo kidogo ataikimbia ndoa yake. Mimi nawasihi tu wawe na upendo wa kweli na pia wawe na hofu ya Mungu. Unajua ukimjua Mungu, kweli ya Mungu inamweka mtu huru zaidi. Na akishaijua kweli itamuongoza na kumsaidia. Mimi wokovu umenisaidia. Neema ya Mungu niliyoipokea kwa njia ya imani imenisaidia. Na wakati mwingine imeniwezesha kuvumilia, imeniwezesha kufika hapa nilipofika. Wawe watu wa kuvumiliana, wawe watu wenye upendo wa kweli, upendo wa kimungu, upendo wa agape. Huo ndio upendo ambao Mungu anautaka kwa wanadamu tuwe nao.